Siku hii ya leo si siku ya kuikumbuka Palestina tu, ni siku ya kukumbuka kila mahala panapodhulumiwa, kila mahala watu wake waliokuwa wanyonge, kila mahala ambapo pana mambo yanakwenda kinyume na utu na uwanadamu. Lakini katika hili napenda vile vile nikumbushe kwamba sisi moja ya changamoto tuliyokuwa nayo ambayo ni kinyume na uwanadamu ni suala zima la maadili ambalo lipo katika jamii yetu leo, kuanzia mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, mambo ya madawa ya kulevya na bangi na mengineyo, ni mambo yaliyoathiri kinyume na utu na uwanadamu. Tunatoa sauti zetu kama viongozi wa dini katika siku hii ya Quds kuhakikisha ya kwamba mambo haya yanatoweka. Lakini atatoweka vipi? Kwa sababu mbili muhimu. Kwanza, kwa sisi wa Tanzania, viongozi wa kidini, Waislamu na Wakristo wote kuungana kitu kimoja kulingania maadili.
Kukabiliana na janga la ushoga na usagaji, tunahitajika turudi kwenye dini. Tukitegemea mihimili yetu ya serikali, hatutoweza kukamilisha maadili mema kukabiliana na janga hili. Kwa hiyo janga la kukabiliana na ushoga na usagaji, ni waombe wa Tanzania na vijana wenzangu, turudini kwenye dini kwa sababu sheria yake haibadiliki. Hakuna muhimili wa dini, hakuna muhimili wa dini ambao unaweza ukabadilisha maandiko ya aina yoyote yanayohusiana na maandiko ya Mungu, lakini mihimili mingine yote ina uwezo wa kubadilika. Kwa hiyo niwaombe turudini kwenye dini ili tupinge ushoga.
Tunajua vita vinapotokea wanaonyanyasika ni wanawake na watoto. Wanaodhulumiwa ni wanawake na watoto kwa kiasi kikubwa kuliko watu wengine. Na leo Tanzania tumeyaona mmomonyoko wa maadili, usagaji na ushoga. Hili sio jambo la kubahatisha, ni jambo ambalo limetengenezwa na watu maalumu ambao kama wale wanaonyanyaswa Palestina, na ndio hao waliotutengenezea Tanzania. Leo tunaona kwa nini sio watu tunapinga. Maana yake ukimnyoshia mwenzio kidole kimoja, vitatu vinakuangalia. Tupinge dhulma kwa sababu ipo kila mahala. Leo jakamoyo la maadili liko kila mahala.